Mamia ya wachinjaji wa ng'ombe eneo la Nyarugusu mkoani Geita wamegoma kuchinja ng'ombe wao kwa siku mbili mfululizo, wakipinga hatua ya kutozwa 6,000 kwa kila ng'ombe na afisa mifugo kwa zaidi ya miaka miwili, huku wakinyimwa risiti za malipo. Basil Elias na taarifa zaidi kutoka Geita.
ITV ilifika eneo la machinjio haya yaliyopo kata ya Nyarugusu na kukuta mamia ya wachinjaji wakiwa na mifugo yao wakidai kuwa hawawezi kuendelea na zoezi la uchinjaji mpaka serikali itakapoingilia kati mgogoro huo.
Tumeamua kusitisha hii huduma ili tuweze kupata msaada, maana hapa tulipo tunatishiwa. Ng'ombe hii hapo unazuiliwa isichinjwe, ng'ombe hii hapo nene kabisa, ina kwamba hiyo kaichunge kwanza, haitakiwi kuchinjwa. Malalamiko tuliyapeleka kwa mtendaji wa kata, akayasuluhisha, akaomba na samahani, haya mambo yameisha. Lakini hata hatujamaliza mwezi, haya mambo sasa ndio yamekuwa magumu.
Nikikukuta unachuna hiyo ng'ombe, umejifuta katika kazi, hautachinja tena hapa. Na kweli na mimi niliogopa ile ng'ombe, nilienda kuizika nzima nzima.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ililika Peter Fungameza anasema malalamiko ya wafanyabiashara hao ni ya muda mrefu na wamefikisha mgogoro huo kwenye mamlaka husika.
Kwanza nimefurahia uongozi wa juu umefika hapa kuzungumza na hawa ili kutoa kero zao, na kero hii ninaomba kabisa ichukuliwe hatua za kisheria ambazo zitakuwa tayari kabisa kuondoa na kuchukua mapendekezo ya wachinjaji.
Hali hiyo ikamlazimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Leonidas Felix kufika eneo hilo kusikiliza kilio cha wananchi, kisha akaamua kukamatwa kwa afisa huyo aliyetambulika kwa jina la Asante Anania, ambapo aliwakimbia TAKUKURU katika tukio hilo.
Lakini huyo bwana amekimbia. Yaani hivi tunavyozungumza ni kwamba amekimbia.
Yupi huyo?
Nilimhitaji hapa afisa mifugo.
Ah,
Kwa hiyo ninapotoka hapa naenda kumsaka alipo ili niendelee naye kwa hatua za kijinai.
ndio. Ndio.
Sasa kitu kingine ambacho ningewaomba, kwa sababu nyinyi mko hapa na mnaendelea na biashara hii, hii biashara ndio inawatunza.
Ndio.
Sawa. Na tunaposema mfanye kazi mpate kipato halali, hii ndio kazi yenu.
Sawa.
Ninachohitaji mwe mnanipa taarifa kwa wakati.
Ndio.
Kama kutakuwa kuna jambo lolote mnitaarifu ili nichukue hatua mapema sana.
Haina.